Vipi wewe?
Habari yako?
Umeingiaje hapa dadangu wewe? Vipi wewe?
Nimeingiaje? Hapa si kwa mpenzi wangu, unaniulizaje nimeingiaje?
Mpenzi wako nani?
Ayubu.
Unaongelea Ayubu? Hapa sio kwa Ayubu wewe, vipi wewe?
Kaka unasemaje?
Hapa sio kwa Ayubu. Hii ni geto langu mimi. Na hivi nilikuwa napiga vitu vyangu hapa, nataka nitoke zangu.
Kaka, ngoja kwanza. Unachoongea ni kweli sahihi kabisa? Una uhakika kwamba hapa ni kwako sio kwa Ayubu?
Dada, hapa kwangu. Hapa kwangu? Hebu jaribu kumpigia simu.
No, mimi sijaja hapa kulumbana, naomba unisikilize kakaangu. Kwa sababu mimi sio mara kwanza kuja hapa.
Ah, sasa dada yangu hapo umepiga. Hii geto langu na Ayubu hapa anakujaga na mademu zake, anaingia, anatoka. Naweza nikampa mwingine hivyo hivyo yani. Sasa mimi na mambo yangu mengine mimi mwenyewe.
Kaka, unasemaje?
Mbona shtuka? Dada vipi wewe? Anyway, acha mimi nikusaidie kitu kimoja. Mimi nataka nitoke. Pigia Ayubu simu. Sio. Ndio vizuri. Mimi tena kusitikia dadangu yani. Yaani Ayubu kakufanyia vitu vibaya, yani kufanyia hivyo. Yaani msichana mzuri kama wewe yani. Jamaa anakwama wapi yani?
Samahani kakaangu, kwa hiyo hebu naomba uniambie tu ukweli. Ayubu anaishi wapi?
Sio utanielewaje? Ayubu huwa haishi hapa. Ayubu anaishi huko Mbagala. Sio hapa, ndo maana hii ndo mitaa yake, anatoka zake. Hapa sasa nataka nimuingize kijana wangu mwingine, anataka kuja kueleza mambo yake. Sasa ndio maana nimekwambia dadangu.
Asante kakaangu, samahani, naomba unisamehe kama nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu alishaniletaga hapa, mimi nilikuwa najua hapa nyumbani kwake. Nashukuru, samahani. Samahani kwa yote yaliyotokea, naomba tusameheane. Sisi ni binadamu. Asante kaka, nashukuru. Sijali.
Pole, usilie. Huyu jamaa Ayubu naye ana mambo ya ajabu, huyu jamaa naye anasumbua madada wazuri kama hawa bana huyu. Mimi nitamtoa yani bana, sio anakuja kwangu yani.
Hivi Matei.
Hakuna